Mahali
Haya, tunasoma Waefeso mlango wa 5 fungu la hapo kwanza, fungu la 22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo.
Endelea.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Amen. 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 Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, mchana wa leo. Mchana wa leo nataka nitazame maneno mawili. Enyi wake watiini waume zenu. Bwana asifiwe sana. Amen. Neno hili kutii, na neno la pili, enyi waume wapendeni wake zenu. Kama kuna kitu kimepungua katika nyumba siku hizi, ni mambo haya mawili: kutii na kupenda. Na vitu hivi viwili vinapokosekana ndani ya nyumba, haijalishi imejaa mali, haijalishi ina upungufu wa aina gani, nyumba hiyo mimi singetaka kukaa ndani yake. Bwana asifiwe. Lakini kukiwepo na vitu hivi viwili, hata kukosekana.
Mtafuteni Bwana maadamu wapatikana. Mtafuteni Bwana maadamu wapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. Muiteni maadamu yu karibu.
Bwana anasema siku hiyo inakuja, jua litatua wakati wa dhuhuri, nchi itatiwa giza wakati wa mchana, nchi itatiwa giza wakati wa mchana. Bwana anasema siku hiyo inakuja, jua litatua wakati wa dhuhuri, nchi itatiwa giza wakati wa mchana, nchi itatiwa giza wakati wa mchana. Angalia siku zinakuja,
Asema Bwana,
asema Bwana Mungu,
ambazo
ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji,
katika nchi, bali
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Dalili nazo zaanza kuonekana, dalili nazo zaanza kuonekana, tetesi za vita, magonjwa yaibuka, tetesi za vita, magonjwa yaibuka.
Huu ni wakati wa kujiweka tayari kabla ya siku za hatari hazijafika. Bwana atakapokuja kuhukumu ulimwengu, Bwana atakapokuja kuhukumu ulimwengu. Huu ni wakati wa kujiweka tayari kabla ya siku za hatari hazijafika. Bwana atakapokuja kuhukumu ulimwengu, Bwana atakapokuja kuhukumu ulimwengu. Angalia siku zinakuja,
asema Bwana,
asema Bwana Mungu,
ambazo
ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa
katika nchi,
Step hivyo hivyo.
Jamani, nachoka, kazi za ndani haziishi, mke sina. Majukumu yananizidi, jamani,
Sawa ndivyo kabisa.
Ndio hao wanakuja polepole,
Menge mchitsoka. Baba.
mtume
Mwema ndiye huyo.
matching ya hali ya juu. Tafadhalini watoto hapo.
Niongeze jino.
Haya, ndio hao wanaingia harusi yetu sasa inafika. Haya, amba vinahama senako jere jere bai alume huo. Hiyo ni harusi. Sasa huyo aliingia alikuwa ni Bwana Cornelius na Sofia, wameingia wamekaa pale. Sasa tunamsubiri yule mdogo sasa, Bwana Felix naye anaingia na tunda lake Clarice. Bwana Felix ndiye huyo. Tafadhalini nafasi hapa kusudi wazee kule wapate picha nzuri kabisa. Haya. Ha? Oh, kule bado. Huo unaokuja bado ni wa Cornelius. Msururu wa Felix unaundwa huko. Nao pia utakuwa ni mzinga. Haya, haya. Mke mwema yuko wapi? Aha. Sawa kabisa. Kweli.
Ni vigumu kutambua ni nani aliyeumbwa kwa ajili yangu. Katika mabinti wengi ni nani mke mwema? Mungu ndiye anajua mke mwema.
Na wengine hapo wanakuja tayari.
Mke mwema, mke mwema. Haleluya. Mungu nangojea. Mke mwema, mke mwema. Haleluya.
Haya, hapa mbele, ingia na hapo.
Mungu nangojea. Mke mwema.
Ingia hapo mbele. Haya, fanyeni kazi na Mungu atawatenda. Fanya kazi.
Mungu nangojea. Mke mwema, anatoka nimemwomba Mungu nangojea. Mke mwema.
Haya, ikipita hiyo angalia nyuma kidogo, kuna kuja nyingine.
Yananizidi jamani, nachoka, kazi za ndani haziishi, mke sina. Majukumu yananizidi jamani, nachoka, kazi za ndani haziishi, mke sina. Nimeshapige yanaungulia ndani maji nimeishiwa, nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika, nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika.
Kweli.
Wema, Mungu nangojea. Mke mwema, mke Tafuta chumba cha kupanga kama hujaoa, unaweza kuzunguka mpaka ukachoka.
Pia msafara mwingine, msafara unaofuata sasa ni wa Bwana Felix and Clarice. Felix and Gladys.
Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu, bustani ya Edeni aitunze. Baadaye Mungu aliona sio vema Adamu awe peke yake, akampa mke mwema. Hapo mwanzo wengi, ni nani mke mwema? Mungu ndiye anajua mke mwema. Kwa akili zangu ni vigumu kutambua ni nani aliyeumbwa kwa ajili yangu. Katika mabinti wengi, ni nani mke mwema? Mungu ndiye anajua mke mwema. Mke mwema, mke mwema toka kwa Bwana. Haleluya. Omba Mungu nangojea. Mke mwema, mke mwema toka kwa Bwana. Haleluya. Omba Mungu nangojea. Mke mwema. Mke mwema, mke mwema toka kwa Bwana. Haleluya. Omba Mungu nangojea. Mke mwema, anatoka kwa Bwana. Nimemwomba. Mke mwema, mke mwema toka kwa Bwana. Nimemwomba Mungu nangojea. Mke mwema, mke mwema toka kwa Bwana. Nimemwomba Mungu nangojea.
Sawa kabisa, sawa. Jamaa anasema nishapata tunda langu naingia nalo starehe.
Kwa akili zangu ni vigumu kutambua ni nani aliyeumbwa kwa ajili yangu.
Karibu nyumbani, karibu nyumbani.
Katika mabinti wengi ni nani mke mwema? Mungu ndiye anajua mke mwema. Kwa akili zangu ni vigumu kutambua ni nani aliyeumbwa kwa ajili yangu. Katika mabinti wengi ni nani mke mwema? Mungu ndiye anajua mke mwema. Mwema, mke mwema toka kwa Bwana. Haleluya. Omba Mungu nangojea. Mke mwema, mke mwema toka kwa Bwana. Haleluya. Omba Mungu nangojea. Mke mwema. Majukumu yananizidi jamani, nachoka. Kazi za ndani haziishi, mke sina. Majukumu yananizidi jamani, nachoka. Kazi za ndani haziishi, mke sina. Nimeshapiga deki, nguo zangu zote chafu, nimemaliza kufua vyombo vyote ndani vichafu, maharage yanaungulia ndani, maji nimeishiwa. Nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika. Nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika. Ukitafuta chumba cha kupanga kama hujaoa, unaweza kuzunguka mpaka Chumba cha kupanga kama hujaoa, unaweza kuzunguka mpaka ukachoka. Kila nyumba unayokwenda unaambiwa nyumba umeoa. Kama hujaoa kaka, samahani, hapa hatupangishi vijana ambao bado hawajaoa.
Na tafadhali ningeomba sisi ambao tuko kule,
Ya wapendwa waliooa.
Na siku ya leo tuna furaha sana kuwa na ndugu yetu pale Cornelius na ndugu yake hapa wakifunga ndoa ama wamekwisha funga ndoa. Kwa hivyo sisi tumefurahia jambo hili sana na tumeweza kutoka umbali kila mmoja kadiri awezavyo, na tukafika hapa mapema sana. Tumekuwa tukisubiri jambo hili na tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi na ametulinda na amewalinda maharusi hata kufikia kipindi hiki. Kwa sababu ya wakati hatungependa kukaa sana, kwa sababu wengine tunaenda mbali. Tungetaka kutoa zawadi yetu kwa rafiki yetu mwenzetu ili tuweze kuondoka na tuwaache muendelee na sherehe vizuri. Bwana Cornelius, thank you very much. Actually, jambo hili uliweza kutueleza na tukawa tunaliombea na tukahakikisha kwamba mambo yote yatakuwa sawasawa, na tunashukuru kwa sababu mambo yamekuwa sawasawa. Hakika kwangu nimeona ni challenge, nimeona kwamba sijawahi shuhudia ndoa ya watu wawili wa familia moja, na hii nimeweza kuipata hapa leo na nimeifurahia, na wale wengine pia wameweza kufurahia jambo hili, na wacha Mungu akawalinde na akabarikie familia zenu na muendelee vizuri sana. Kwa hivyo tungetaka kutoa zawadi yetu kwa hiyo hapa. Kwa hivyo utapokea kwa niaba, tutakupokeza kwa niaba ya wale wengine wote. Congratulations.
Mshibo. Mshibo tunamtaka.
Mshibo tafadhali, Mshibo anatakikana.
Basi mbele yetu kuna hii keki. Ukiangalia hii keki inapendeza kama vile ndugu yetu Cornelius na mkewe Sophie jinsi wanavyopendeza. Na nasema kwamba wanapendeza sana. Maana tulipokuwa tukija nilikuwa gari la mbele kabisa. Na kila mmoja alikuwa akichungulia, anaangalia, anasema kamo, Bwana Yesu asifiwe. Tukafika mahali pengine akasema hamna mtu. Haleluya. Sasa tukashangaa sisi tulio pale ndani sio watu. Lakini kisha kakumbuka kwamba ni siku ambayo ni ya watu fulani ambao wamejiandaa na watu wote wanatarajia kuwaona. Amen. Ndio maana wako hapa mbele zetu wakiwa wanapendeza jinsi vile keki inavyopendeza. Ukiangalia hii keki iko pamoja, imeunganika pamoja. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukitafuta pale na ukaona, ijapokuwa imehusisha vitu vingi sana kuunganishwa pamoja. Haleluya. Hii keki pale ndani kuna mayai, pale ndani kuna baking powder, kuna Blue Band. Haya, amesema ataanza kupanga sahani, na kabla hajapanga sahani, yeye ni bibi harusi, yeye ni wa kwanza, tutampangia tu mama yetu. Amesema
Wewe sana sana sana.
Ina sauti hiyo microphone. Ishara ya upendo. Hawa wawili watafanya shughuli zao pamoja kama mke na mume. Kwa hivyo ningeomba kwamba mshike kisu hichi jinsi mlivyo kitu kimoja, nilivyotangulia kusema, nyinyi ni wawili ambao mmeunganishwa pamoja na mmekuwa kitu kimoja. Wakatupatie ishara ya kwanza ya kutuandalia chakula hiki. Haya, mwenye picha. Amen. Basi tupige vigelegele.
Vigelegele, vigelegele Ndio hiyo keki inakatwa sasa.
Amen.
Imba, kata keki jamani, kata keki.
Keki. Tamuuliza dada yetu Sophie kama mama ndani ya nyumba akamwekee mumewe chakula, na ningekuuliza ukachague kile chakula, kakate chakula kile ambacho kwamba anataka akaweze kuwa mkewe wa ndoa. Kwa hivyo ataenda kumlisha. Amen. Vigelegele. Na tumuone dada Sophie. Amen. Vigelegele. Meza kushiba vya kutosha. Kwa hivyo tupige vigelegele wanapolishana.
Mama Esther na Mama Glory mnaitwa huko chini, nafikiri kuna mashauri fulani.
Haya basi wapigeni vigelegele hao wawili. Amen. Vigelegele basi. Furahia pia kuona akiwaandalia chakula kama jinsi anavyomwandalia Cornelius. Kwa hivyo waje hapa mbele ili Sophie akaweze kuwapatia chakula chake cha kwanza. Haya basi vigelegele. Sophie anasema jinsi nitakavyoweza kumtunza Cornelius, hata wazazi wake pia ambaye ni mama yake katika mji huu atawatunza vivyo hivyo. Amen. Hao.
Tufanye mambo chapchap, tuwapatie nafasi nao pia waweze kufanya hivyo kwa wakati mzuri.
Haraka haraka tupite huku mbele. Tutakuwa na safu hapa, wengine waende kushoto sababu.
Tunatawala milele. Tunatawala milele.